Gani? Teba. Hey, hey. Edi, edi, edi. Piga picha.
Right! Up! Alas boy! Alas boy! Nzuri. Azana Hassan Msingiri, kutokana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais, mimi ndio kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar. Leo ni siku yangu ya kwanza kuripoti. Nimeamua kuripoti kwa sababu leo ni siku yangu ya kwanza, lakini nilipata jukumu lingine la dharura. Mheshimiwa Waziri amehitaji kuonana na makamanda wote hivi asubuhi saa 3:30. Kwa hiyo nilipanga kuongea kwa pamoja muweze kunisikia nazungumza nini, na kulingana na mazingira yalivyo, muda hautoshi. Nina mengi ya kuzungumza na nyinyi wana KMKM mwenzangu. Kulingana na mazingira yalivyo na hali halisi ilivyo, nahisi hata nikisema kuongea muda hautoshi. Nitazungumza machache ili niweze kuwahi huko juu nilikoitwa na uongozi. Moja, nawaomba sana, kulingana na nafasi yangu sitaki kuwaomba, lakini nawaomba sana kwamba nipate ushirikiano kutoka kwenu. Wazi. Pili, niwatoe wasiwasi. Kama Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar alivyoongea kwamba msio na wasiwasi na uteuzi wake. Uteuzi wake umezingatia vigezo vyote. Ametutoa hofu, na mimi nawatoa hofu kwa nafasi yangu kama kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo. Muwe na amani. Ninachohitaji kwenu ni ushirikiano wa hali na mali. Nitawapenda sana, ninawapenda sana, na nyinyi nawaomba mnipende. Wazi. Nitasikiliza shida zenu zote na kuzifanyia kazi kama kamanda mkuu. Hilo halihitaji miwani. Ni moja ya majukumu yangu aliyoagiza Mheshimiwa Rais. Nitasimamia na kuwaendeleza maofisa na wapiganaji kwa muda wangu wote wa utumishi katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais amezungumza, ametutaka makamanda kupitia vyombo vya habari. Sote tumesikia akisisitiza kwamba Swala zima la uzalishaji mali, ametaka wakati wa amani, peace time, tushughulike na masuala mazima ya uzalishaji mali. Kwa hiyo tujiandae kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Maagizo aliyotoa sisi sote tuone kama ni changamoto kwetu kuyafanyia kazi ili aridhike, aone kwamba wana KMKM wametekeleza maagizo yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama kamanda mkuu, my deputy Captain Hamis na wakurugenzi wengine tumesimama bega kwa bega. Tunahitaji muwe nyuma yetu ili tuweze kulipeleka mbele hili gurudumu na maelekezo yaliyotolewa kutoka ngazi za juu. Hiyo ndio dhamira kuu. Naamini makamanda pamoja na wapiganaji sote tumesikia maagizo mbalimbali yaliyotolewa na tupo tayari kuyafanyia kazi. Kuna mtu ana wasiwasi na maagizo ya Mheshimiwa Rais hapa? Kuna mtu ana wasiwasi na maagizo ya Mheshimiwa Rais? Kuna mtu ana wasiwasi na maagizo ya Mheshimiwa Rais? Tutamuunga mkono na KMKM. Basi tumfanyie dua Mheshimiwa Rais. Takabal dua sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mwetu. Dua. Mwenyezi Mungu dua hiyo ameipokea. Alhamdulillah, nilizosoma hapa ni kinga yetu sisi makamanda na wafuasi wetu pamoja na Mheshimiwa Rais. Tumemkubali na Mheshimiwa Rais dua hii mtaisikia. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, afya njema na atuongoze kwa uadilifu. Kuyafanya kwa kikosi maalum cha KMKM ayatimize. Tunaamini kwamba yajayo yanafurahisha na neema kufanya kazi zingine. Kwa hiyo Ikulu bado nina ofisi yangu wazi. Ikulu bado na nini? Kwa hiyo kwenda Ikulu tutafikisha matatizo yetu. Njia ipo ya kufika kwa Mheshimiwa Rais, even iwe kwa simu, iwe kufika physical. Ni swala kumwambia tu, Mheshimiwa, naomba kukuona, kwa sababu anajua amenipa jukumu, anajua kwamba nitakuwa na vitu vya kumweleza wazi. Kwa leo ningeomba mridhie kutokana na jukumu nililopewa kamanda wenu, inatosha. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nimefurahi kwa mapokezi mazuri ya wafuasi wangu pamoja na makamanda mbalimbali, inapendeza sana. Naamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, hasa tukizingatia Qul huwallahu, qul a'udhu birabbin nasi pamoja na alhamdu kubwa ambayo imefanyika hapa. Kama unavyojua alhamdu ni faradhi. Kuisoma alhamdu kwenye sala yoyote ile lazima uanze na nini? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Naamini itakuwa ni kinga yetu. Sisi tunaamini hivyo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Edi.
Gosa! Tuya. Bali kusikia katika habari zayo.
Ledi usiingie.
Tawala mkuu wa ya kaskazini kwa sasa Kongo masuala ya General huyu ni Kongo huyu ni kaimu mkuu wa kamati huyu ni kamanda huyu kwa sasa wa fedha
Wenyewe msifukuze kuja ndani taratibu kwanza.
Wewe rudi njoo huku.
Kama ni hivyo basi itakuwa iko sawa.
Kamanda Amara kuja.
Za Unguja wa Pemba kwa Ikuja kwa sababu kwa muda ni mdogo. Baada ya kusema haya na majukumu yako yalivyokuwa yako tight, kwa tukukaribishe ili useme machache yale uliokuwa nayo kwa utendaji kazi ambao uliotukabidhi.
Makamanda, nifahamu mimi ndio Komodoo Msingiri, nakuja kwenye kikosi maalum cha kuzuia magendo. Naamini makamanda mmenipokea sahihi. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Naomba mniunge mkono kwa lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi sikujileta hapa, si ndio jamani? Sikujileta hapa. Edi mzee Tajo. Sikujileta. Kwa hiyo tumuunge mkono yule aliyeniteua mimi kuwa kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar, kwa sababu ameona nitamsaidia kwenye nafasi hiyo. Hapana budi sote tumuunge mkono rais wetu, kwa sababu tumemchagua sisi Wazanzibari wote, si ndio? Kuna mtu ambaye hajampigia kura hapa eh? Kwa hiyo naamini tunampenda, ndio maana tulimwombea dua pale, kwa sababu ndio mzazi wetu mkuu, ndio baba, ndio mama, na tunaamini kwamba mambo mengi ambayo amedhamiria atatufanyia, lakini kinachohitajika ni subira. Wazi wazi. Mimi Komodoo Msingiri sikuja hapa kuleta kitu kipya. Vitu vyote vile vile vilivyopo tutaviboresha. Sikuja na jipya, ni vile vile vitaboreshwa na kuviendeleza ili kutimiza yale malengo ya Mheshimiwa Rais kwenye kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar. Kama mnavyojua, kidole kimoja hakivunji chawa. Uongo kweli? Mimi peke yangu siwezi kuibadili KMKM.
Lakini nikishirikiana na nyinyi makamanda pamoja na wapiganaji, tunajua kwamba tutameet zile requirement za Mheshimiwa Rais, ambition zake tutazifikia, na ataona kweli sikufanya makosa kumteua Commodore Msingiri kwenda kunisaidia sehemu hile, kwa sababu alishasema kwamba msiwe na wasiwasi, muondoe hofu juu ya uteuzi wangu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na Commodore Msingiri. Ni mtu ambaye amechujwa, anaona, anasikia. Kwa hiyo nitaona, nitasikia kutoka kwenu, nitayachuja na kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba matumaini ya Mheshimiwa Rais yanafikiwa kupitia mshikamano wetu, umakini wetu, upendo wetu na utaratibu mzima ambao tutakuwa tumeupanga kukamilisha malengo yetu. Hivyo vitu ni vya msingi sana. Matatizo mbalimbali kama yapo yatashughulikiwa kwa umakini zaidi, kuhakikisha kila mmoja anapata stahili yake. Kama unalipwa stahili sio yako, hutolipwa. Lakini kama stahili unastahili kulipwa, utalipwa. Kwa hiyo tuna balance, kwa sababu katika hilo swala la kusimamia matatizo tutakuwa na utaratibu wa kutengeneza kamati za mapitio ya vocha zetu. Zitapitiwa vocha na kamati itatoa taarifa kila mwisho wa mwezi kuangalia kwamba fulani LCDR fulani anapokea kaongezewa kwenye mshahara wake 200,000. Lazima tujue 200,000 kaongezewa kwa taratibu gani. Koplo fulani mshahara wake wa makoplo ni huu, sasa hivi anachukua mshahara huyu wa CPO, kazipata wapi? Kwa hiyo hizo ni ripoti za kila mwezi, kwa maana kila mmoja atapata kulingana na haki yake. Kuchukua kitu ambacho hujastahili ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hakuna mtu anataka kupata dhambi hapa na mwezi wa Ramadhani huu, si ndio makamanda?
Sawa sawa. Ndiyo mkuu, ndio.
Hakuna sababu, kila mmoja apate jasho lake. Tutalisimamia hilo, na wasimamizi ni nyinyi makamanda. Tutaunda timu za mapitio ya vocha zote kila mwezi na itatolewa ripoti. Kwa hiyo hilo tuliangalie vizuri, na matatizo mengine, kwa sababu mimi nimetokea Ikulu. Nimetokea wapi? Si tunaelewa sote? Mimi nimekuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais, Baraza la Mapinduzi, Ikulu miezi 4. Tokea Disemba 10 mpaka juzi hapa nilipoapishwa, ndio nimemaliza muda wangu wa kufanya kazi State House. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais ameniambia, Commodore, kuondoka kwako isiyo kama ndo tena hapa mimi bado nitaendelea kukutumia kwa majukumu yangu mbalimbali, ili unataka ulijue. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa kwa kamanda mkuu wa KMKM kupewa jukumu na Mheshimiwa Rais tofauti na majukumu yangu mama. Nitajisikia heshima kubwa sana kwangu mimi ukiendelea kunitumia, ya maana utanitumia na mimi nitatumia nafasi hiyo hiyo kwa maendeleo au kuendeleza wafuasi wangu, kuwapatia nafasi za kwenda kusoma nje ya nchi maofisa, kuwapatia nafasi mbalimbali za kuendeleza wafuasi wangu.
Sawa sawa.
Moja ni jukumu, sikujia miradi peke yake, nahitaji maendelezo ya wana KMKM wote.
Sawa sawa mkuu.
Tutawatafutia kozi mbalimbali ndani ya nchi, tutalipa pesa, wizara italipa pesa, serikali italipa pesa ndani ya nchi na kozi za nje ya nchi. Tutaratibu kuona kwamba kwa mwaka huu wa fedha tutatoa watu wangapi, lakini hilo nawaahidi kwamba lipo na nitalisimamia kwa sababu nataka ufanisi wa majukumu yetu.
Maofisa wakuu, nimefurahi sana kuonesha utulivu na naamini niliyozungumza tumeyasikiliza. Vikao vingine vitakuwepo vya mara kwa mara. Hichi ni kikao cha utambulisho kwenu ili tufahamiane. Kikao kikuu cha kamati tendaji hicho kitakaa baadaye, kwa sababu sasa hivi ndio hivyo na mazungumzo na kikao na Mheshimiwa Waziri. Kwa maana hiyo kwamba itakuwa sio rahisi tena kufanya nini, kumaliza mipango yote, kwa sababu nakuja nako nasubiriwa, lakini kama nitatawahi tutarudi kwa ajili ya kuanza kupitia utaratibu mzima wa makabidhiano. Utaratibu mzima wa makabidhiano nipitie, kisha kumaliza tayari niweze kumwita Afande Komodo Musa mstaafu, tuweze kuja kumaliza swala la makabidhiano ili tuweze kuona kwamba tunaanza na kusonga mbele na kuhakikisha kwamba yale matumaini ya Mheshimiwa Rais tunayakamilisha. Nasisitiza sana ushirikiano. Makamanda, nasisitiza sana ushirikiano kwangu kwa 100%. Milango yangu iko wazi. The door is open and windows. If you need to communicate with me, please. Nahitaji sana tuwasiliane makamanda. Takupeni mawasiliano yangu kwa sababu nyinyi ni maofisa wakuu. Ofisa unapokuwa na wazo lolote, napokea mawazo yako kabisa. Hivyo ndivyo tutakuwa tunakwenda. Usiogope kuongea na mkubwa wako, kwa sababu nyinyi sote ni maofisa na sote tumekula viapo. Kwa hiyo isipokuwa discipline iwe hali ya juu,
Sawa sawa.
kwa sababu discipline ndio moyo wa utendaji kazi. Watu msipoheshimiana, basi hamwezi kufanya kazi. Kama wewe LCDR humheshimu kamanda wako, mnazungumza kama vile mko mikunguni kibanda maiti, hapo discipline hamna. Unamwona mkubwa wako anakuja, lazima uoneshe ukakamavu kwamba jambo sawa, karibu afande. Unajua nzuri nzuri, officer, endelea. Unahisi kwamba mimi kweli ni kiongozi, lakini wewe mkubwa unakwenda kwa mfuasi wako, unaona mfuasi, karibu mkuu. No, hizo leisures hizo hazitakiwi. Uoneshe ukakamavu. PO anakutana na CPO, lazima wewe PO unapoona CPO anakuja, kama una askari wanasimama, jambo afande, mwambie jambo, endelea. Na wewe unahisi kweli mimi mkubwa wao bwana, sio unavyoniheshimu bwana. Lakini unakuja pale, karibu nyumbani, mpe kiti hapo. Hakuna kitu kama hicho, hakuna, haitakiwi. Kwa hiyo ile discipline, kuheshimiana kunataka kujengwe. Ndio maana tutakuwa na vipindi vingi vya paredi kwata. Kwa hiyo kwata za maofisa tutajifunza kwa kujenga discipline, kwa sababu paredi na kujenga ukakamavu vizuri, ili uweze kujua kwamba anapita mkuu wa utawala kamanda Tajo, basi wewe mwenyewe fanya. Semaje? Jambo sawa kamanda, oh zore zore, endelea. Ikenda hivyo, ina maana kwamba hata wale wa chini wanarithi. Lakini tukiona kwamba tukafanya ile kitu ile nyepesi nyepesi, hata hawa ma leading seamen wataona huu ndo hivi ndivyo ilivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo tushirikiane, tuhurumiane, tusikilizane, tuishi kama ndugu. Tuishi kama ndugu.
Kama ndugu.
Wana kemkemu bila mshikamano makamanda huku juu, kuheshimiana, kusaidiana, kufikiriana, basi wafuasi wanajifunza kutoka kwetu. Sisi tumeelewana? Wafuasi wanajifunza kutoka kwetu.
Kingine, kamanda mkuu idara maalum ambaye ni Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na kikosi maalum cha kuzuia magendo. Hapa naomba hii kwa kipengele hichi naomba nisimame kwa kusisitizia kwamba nataka niwaeleze kuongea kwamba tuzalishe. Hivi leo asubuhi nilikuwa nazungumza na makamanda, nimepokea simu kutoka mbali sana Israeli ya watu wanataka kuja kuwekeza KMKM. Nikazungumza nao, mnataka nini? Akasema tumesikia fursa, Mheshimiwa Rais anakwambia hivi, anakwambia hivi, anakwambia hivi. Tukasema hii ni kauli ni njema, tunataka tuje huko, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, tunataka tuwape plani za ufugaji wa samaki katika bahari. Nikaambia mimi kauli mbiu yangu ya kwanza, ukizingatia nchi yangu ina blue economy, kwa hiyo mojawapo ni hilo swala la uvuvi wa bahari kuu pamoja na ufugaji wa samaki. Na hata hivyo nahitaji meli ya kuvua niweze kuwa na cold room ya kutunza samaki wangu na kuwauza nje ya nchi. Karibuni sana kwa mikono miwili. Kwa hiyo nikahisi kwamba kuna vitu vinakuja. Kwa hiyo ndio nikasema Mheshimiwa Rais na kamanda mkuu wa idara maalum ana matumaini makubwa na sisi na kikosi hichi. Kwa hiyo tusimwangushe. Makamanda, tumuunge mkono rais wetu kabisa kabisa. Kila mmoja awe na ari, aoneshe kwamba mimi ndio ni wa mwanzo, kwa sababu Mheshimiwa Rais atakuja hapa, atakuja kuja kuona tumefanya nini. Kwa hiyo kwanza nimeshukuru sana kwa dua tulizozifanya, zimeonyesha tumeanza na mwanzo mzuri, kwa sababu kwa asilimia kubwa ya kikosi chetu tunaamini kwamba alhamdulillahi rabbil alamina ni kitu kikubwa, ni ufunguo, si ndio mama? Ni ufunguo. Kwa hiyo na sisi tumeanza hivyo. Kwa hiyo tunaamini mambo yote yatakwenda vizuri. Tutaendelea kuongea na makamanda pamoja na wapiganaji kwa utaratibu wa vikao. Kutakuwa na vikao vya askari peke yao, senior NCOs kuanzia PO mpaka mwisho hapa, alafu tutakuja junior officers kuanzia sub lieutenant, lieutenant, alafu tutakuja LCDR mpaka juu hapo kwa Kongo wenzangu. Tukimaliza kwa vikao, najua kwamba kila mmoja atakuwa ameshajua concern au mtazamo mzima wa kikosi chetu na mtazamo mzima wa kamanda mkuu wa idara maalum juu ya yetu sisi na majukumu yetu ni yepi. Tukiwa na majukumu yetu yale ya msingi, lakini amesema huu ni wakati wa amani, lakini hata hivyo tutaimarisha vifaa vyetu vya wakati wa vita. Tutaimarisha vifaa vyetu vya wakati wa vita, kwa sababu tunajiandae katika nyanja kuu zote. Bahari ili tuikae vizuri, lazima vifaa vyetu vya kivita viwe sahihi. Tuwezi kwenda baharini kienyeji, lazima tuwe na vitu vizuri ambavyo vitafanya kazi kwa weledi. Salamu zangu mmezisikia. Napenda kuwatoa hofu makamanda. Msiwe na hofu juu ya uongozi mzima wa kikosi maalum Ya magendo, uongozi uliopo huu wa mbele pamoja na nyinyi, sote tuwe na dhamira moja ambayo itatujenga kuhakikisha kwamba tuna move kwa pamoja. Wanasema wanajeshi mitembeo yao ni nini? Ni sawa sawa. Kulala kwao ni sawa sawa, kutembea kwao ni sawa sawa. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba solidarity, mshikamano wetu ndiyo mwongozo mkubwa na mafanikio ya utendaji wetu. Nilikuwa nitoe muda wa kujitambulisha mmoja mmoja, lakini muda hauniruhusu kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Waziri ananisubiri na baadhi ya watendaji hapa. Kwa hiyo ningeomba mniwie radhi makamanda wa ngazi zote, tutakutana kwa sababu mimi nipo kwa uwezo wa Allah na nyinyi mpo kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuweze kufanya kazi kwa kushirikiana, na katika kila jambo letu tumtangulize Allah ili tupate shufaa, tupate mafanikio. Mafanikio hayapatikani bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kama utafanya vitu vyako bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu, basi ujue ni mapungufu makubwa, kwa sababu tutakufa, tutazikwa, tutarudi kule tulikotoka. Dr. Remi anasema tumekuja kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Kwa hiyo lazima tuandae zawadi za kurudi nazo. Kwa hiyo zawadi kubwa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba utakapo wewe fariki bado una chuki na mwenzako, basi ni tatizo. Hiyo ni Qur'ani imezungumza, si ndio ndugu zangu? Si ndio makamanda? Kwa hiyo ndio maana nikasema tuishi kwa upendo kama ndugu. Ofisa anapata tatizo sio wewe unachekelea, hapana. Tuishi kwa upendo wa hali ya juu. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Wafuasi wetu kule tulifanya dua, kwa na sisi ni vyema tukapata dua ya makamanda ambao ndio nitakao kuwa nawapa maagizo kwenda chini. Sisi tumeelewana makamanda? Nyinyi ndio mtakuwa mpokea maagizo kwenda wapi? Kwenda chini kule kwa wafuasi. Kwa hiyo ni vyema nikapata dua na nyinyi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Taqabbal dua sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. Bismillah. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati
Bismillahirrahmanirrahim.